Imekuwa shangwe na nderemo katika boma moja mjini Othaya katika kaunti ya Nyeri baada ya mwanamume aliyekuwa ametoweka nyumbani kwa miaka 13 kurejea. Waweru Methu aliyekuwa ametoweka hadi taifa jirani la Tanzania sasa amejumuika na familia yake huku akiahidi kuanza upya maisha. Martin Munene anaarifu zaidi.
Wakimbeba juu kwa juu Waweru Methu mwenye umri wa miaka 51 kukurejea nyumbani baada ya miaka 13 walipotoka nyumbani na bibi yake kutafuta maisha bora mjini Narok, hali ambayo baadaye ilimsukuma hadi nchi jirani ya Tanzania.
Akaenda akafanya kazi ile ilifanyika, sikujua, lakini nilisikia kama walikosana na bibi akaenda. Ndio sasa alikuwa tunatafuta yeye.
Huko nyumbani, jamii iliachwa pweke wakijaribu kumtafuta Waweru bila mafanikio.
Kutoka siku ile baba yangu alitoka huku, mimi nilikuwa na machozi mengi sana juu sikujua alienda wapi.
Tukaanza kujibiana, wewe umetoka wapi, nini nini, tukajuana, nikajua majina yake yote.
Walipotupigia simu tukakaa tukiwa familia, tukashanga, tukachukua gari, tukatuma watu wakaenda wakamleta.
Waweru anasema kuwa alitaka kurejea nyumbani lakini akajiona hoi na hivyo akaona ni bora kukaa mbali na nyumbani, lakini aliporudi akakuta mambo ni tofauti. Jamaa na marafiki walikuwa na hamu kubwa ya kumuona.
Ni kutojiamini vile naweza kukuja hapa bila kufanikiwa mzuri, na tena nilikuwa naona kuna kitu kinanisumbua subua. Kama hiyo unasikia bibi yangu, sasa tumetegana, sasa ni kutafuta maisha.
Ile furaha tuko naye, hata umesikia vile watu wanaongea, wanapiga nduru hapa.
Kwa sasa ninafurahia Mungu juu amerudi.
Anasema ana raha kurejea nyumbani, ila anaona mabadiliko mengi, wengine waliaga na wengine kuzaliwa na hata wengi wasifahamiane.
Ningewasihi wajaribu sana, wajikaze, warudi manyumbani, waonane na wazazi wao.
Kwa sasa ni nyimbo za furaha kwa jamii na marafiki, kwani mmoja aliyepotea amepatikana tena. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Othaya, Kaunti ya Nyeri.